About Bongo TV.
Msimu wa mwaka 2022-2023 wa NBC Premier League unakaribia kufungwa baada ya mechi chache ambazo zimesalia. Wengi wanatamani kuona kila timu ambayo wanaipenda ikifanya usajili mnono sana. Hapa nazungumzia mabingwa wa kandanda kutokea Tanzania, namaanisha Simba na Yanga, Azam, Mtibwa Sugar na timu yoyote ambayo inashiriki NBC Premier League. Kila mtu anatamani kuona ikifanya usajili. Tetesi ni nyingi sana kupitia miamba ya soka hiyo ambayo nimeitaja hapo. Kuna moja kati ya tetesi ambayo inaendelea kuvunja vichwa vya habari kuhusiana na mchezaji kutoka ASEC Mimosas ambaye anafahamika kama Aubin Kramo. Huyu ni winga kutoka ASEC Mimosas. Takwimu zake ndizo ambazo zimefanya klabu ya Simba kuvutiwa na mchezaji huyu kutokana na tetesi ambazo zinaendelea. Karibu sana, mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Nimeanza kwa kufafanulia kidogo hapo namna ambavyo tetesi za usajili Tanzania zikiwa zinavunja miamba ya soka katika sehemu tofauti tofauti. Bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila siku na bonyeza alama imeandikwa subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu kila siku. Huyu mwamba anaitwa Aubin Kramo kama ambavyo unaona kwenye picha hapo, ni winga kutokea ASEC Mimosas. Unaambiwa ni moja kati ya mchezaji ambaye amefanya makubwa sana katika michuano ya klabu bingwa ya barani Afrika kuanzia CAF Confederation na CAF Champions League kutokana na uwezo wake ambao amefanya. Kwenye CAF Champions League amecheza mechi 4 tu, lakini amefanikiwa kufunga mabao 3. Unafahamu kwamba hizi mechi 4 ni zile mechi za awali za kufanikiwa kufuzu katika hatua ya robo finali, si ndio? Alafu kwenye CAF Confederation Cup baada ya ASEC Mimosas kutolewa kwenye mbio za kuwania kufuzu hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa Afrika, ana mechi 12, ana mabao 4 katika CAF Confederation. Na unafahamu kwamba timu ya ASEC Mimosas imemaliza katika hatua ya nusu finali baada ya kutolewa na USM Alger ya kule Algeria, ambao wamecheza finali na timu ya Dar es Salaam Young Africa, finali ya kwanza ikipigwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Tetesi nyingi sana. Huyu jamaa sasa unaambiwa, tetesi zinasema kwamba mabingwa wa soka Simba Msimbazi wamevutiwa naye sana na wanatamani kumshusha pale katika miamba ya Kariakoo, Msimbazi pale, si ndio? Lakini mwingine huyu anaitwa Essomba. Bwana, unaambiwa kwamba Simba iko katika hatua nzuri za kukamilisha uhamisho wa mshambuliaji wa Rayon Sports ya nchini Rwanda, MC Mkamerun Essomba Willy Onana kuelekea katika mashindano ya Super League. Huyu anaweza kuwa mmoja kati ya maingizo mapya. Huyu bwana ni Mkameruni, anachezea Rayon Sports, ni moja kati ya mchezaji ambaye ameonyesha kiwango kizuri, ndio maana Simba nao wanataka kumchukua kutokana na uwezo wake. Hizi ni tetesi za usajili, hawajathibitisha, lakini tunakuletea tetesi hapa. Lakini pia unaambiwa ya kwamba yule mchezaji wa kwanza ambaye nimekutajia pale wa ASEC Mimosas Aubin Kramo, yeye bwana ni mwa Ivory Coast, na kama nilivyokuambia takwimu zake amefanya vizuri sana kwenye kombe la club bingwa na kombe la shirikisho 4 katika michezo ambayo amecheza. Huyu mwingine anaitwa Makusu. Huyu bwana unaambiwa dau la usajili la kuhamisha dili la Simba. Inaelezwa kuwa Simba walikuwa wamefikia pazuri na Jean Marc Makusu, lakini kilichokwamisha dili la nyota huyo ni dau lake la usajili. Nyota huyo alikuwa akihitaji kiasi cha shilingi milioni 300 wakati Simba hawakuwa tayari kutoa dau hilo. Hizo ni tetesi za usajili. Huyu bwana anaitwa Makusu, umeona ni Mkongo huyu na kiwango chake unaambiwa ni kizuri, ndio maana Simba wakatamani kuwa naye katika kikosi chake. Si unajua, unafahamu kwamba klabu ya Simba inataka kufanya usajili mkubwa ili kuhakikisha kwamba wanarejea katika makali yao ya kombe la ligi, lakini pia kombe la Azam Federation, lakini pia klabu bingwa baada ya kuwa wanaishia hatua robo finali misimu kadhaa. Sasa hivi wanataka kufanya makubwa zaidi. Sasa hao ni nyota watatu ambao nimekutajia hapa. Huyu mmoja anaitwa Aubin Kramo, lakini mwingine huyu anaitwa Makusu, lakini huyu mwingine anaitwa Essomba. Wote hawa wananukia Msimbazi, tetesi zinasema hivyo. Niandikie wewe kwenye comment uniambie kama ushawahi kuwasikia wachezaji hao, una mchango gani, una mawazo gani, kiwango chao unakionaje? Lakini pia huyu winga wa ASEC Mimosas, wewe kutokana na takwimu zake hizi baada ya CAF Confederation Cup kufunga mabao 4 katika mechi 12, lakini pia huyu Aubin Kramo mechi ya CAF Champions League michezo yake amecheza mechi 4, ameshinda mabao 3. Niambie kwenye comment. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe burudani. Subscribe ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Salia hapo hapo About Bongo TV kuendelea kupata kila kitu kipya.
About Bongo TV.